Yes, niko na Latbai miongoni mwa mastaa wa TikTok. Walio wengi wao wanashangaa sana kuwaona mastaa wa TikTok kwenye Instagram sio maarufu sana. Huyu pia ni miongoni mwa mastaa wa TikTok kwa sababu ana zaidi ya followers 300,000 plus. So nimeamua kuja kufanya naye exclusive interview kubwa zaidi ya kisha unaifollow Mino Bongo na kusubscribe YouTube channel yetu ili endelee kupokea update mbalimbali juu ya yote ambayo ana trendi mjini. Lat, vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Fresh sana.
Kinyamwezi mno. Umevaa kinyamwezi sana by the way, nimependa sana the way ambavyo unaonekana. Leo ndo nimekubali kwamba kweli wewe unauza nguo. Vipi, unazingatia nini sana ili uweze kupendeza?
Muonekano unajenga sana kwenye kioo. Nguo unavaa, hakikisha uonekane kituko nje ukitoka.
Okay.
Maana kuna nguo ukivaa haiendani na mwili wako.
Mimi ni DM za TikTok na Instagram, kuna miamba inashuka huko, inashusha message, mtoto wewe nipe nafasi, nitakuonesha namna dunia ilivyo tamu. Vipi?
Wapo. Wapo. Wanaonyesha sana.
Unajibuje sasa?
Huwaga sifuatilii sana kucheki DM, huwa nafuatilia tu DM ambazo za matangazo. Ni kama hivyo yani. Au kama mtu ana shida na mimi sana ili hivyo ndo nampa namba yangu.
TikToker wengi mbona wazuri wazuri sana? Kwa nini hatujawahi kuona matiktoka wabaya Tanzania? Yaani kila TikToker ukimuona maarufu mrembo tu. Rangi ya mtume.
Kawaida. Wengine hawajiamini, wabaya hawajiamini. Ana simu ndio nzuri, kamera anayo, ila kujiposti kila akiona vile haelewi. Wapo.
Kupitia content zako nimekuwa nikiona comment mbalimbali za wadau. Wengine wanapendaga unachokifanya, wengine wanaponda. Natamani wale ambao wanaponda nakwambia, ah, toka hapo, dem gani wewe, sijui nini, muoni.
Kawaida. Kwa sababu gani?
Ndio.
Katika wote wanaokukubali lazima atokee ambao hawakupendi. Hilo ni kawaida sana. Kabisa.
Mwanaume akitaka kuzama DM kwako, inatakiwa ajipange vipi?
Yaani kivipi? Anakuja kivipi huyo?
Yaani mwanaume yote yule ambaye anajiamini, anajua kwamba leo mimi naenda kwa Lat kwenda kumpiga sound, nampenda, nataka nimpange, nataka niingie naye kwenye mahusiano, na sitaki achomoe. Yaani anatakiwa aje amejipanga pangaje.
Kwanza unakuja yani kama nakupokea vipi yani? Sijui nikupokee vipi, unajua kwa nini? Watu wengi wasumbufu. DM ni nyingi. Watu wengi wanasumbua. Nakupenda Lati, sijui nini, hizo ni kawaida. Kwa sababu ni wasumbufu na mimi sijibugi DM kama hizo. Labda mtu anione live hivi.
Sasa ndio.
Lati nakufuatilia, naomba TikTok namba yako, nakupenda sana mdada hivyo. Labda tukutane hivi. DM ujibu message ile. Watu wengi wanalalamika kukutana nao hivyo. Ujibu message DM nyingi. Yaani DM nyingi sana. Yaani sio kwamba dharau au vipi. Utawapa na namba wangapi kwa mfano? Kwa hiyo hivyo yani. Huwezi ukawapa wote namba.
Naamini sasa hivi kwenye mapenzi umepanga wanaume kama 10 hivi msururu.
Hamna.
Si ndio? Kuna mlipa kodi, kuna mnunuaji nguo, kuna mnunua kofia, mnunua suruali, si ndio?
Hapana. Hapana.
Kweli? Acha uongo basi Lati.
Hapana, haipo hivyo. Na mwanaume wangu nampenda, ananipenda, ananihudumia kila kitu ninachotaka ananipa. Iko hivyo.
Kila unachotaka.
Kila anachotaka.
Unampa kila anachotaka.
Kila anachotaka nampa.
Kweli?
Lakini kuna vingine simpi.
Kuna vingine umpi.
Ndio. Visivyo rasmi simpi.
Lakini vile rasmi?
Nampa.
Kweli?
Kabisa.
Okay. Kuna mtu alininongoneza akaniambia kwamba ule dem ni mkali lakini ana date na mshikaji huyo ana sura mbaya huwezi amini. Ni kweli?
Kwa wao wanaona mbaya, ila mimi kwangu nampenda. Ndo mwanaume wangu wa roho yangu, nampenda. Eleweni kwamba nampenda, ndo mwanaume wangu, nimemchagua, nampenda. Ni kwa wewe wanaona sijui kitoto, kibaya, kivipi, mimi nampenda. Alafu ndo yani siwezi kusema mengi sana kwa sababu ndo nishamchagua, afu nishakuwa naye kainauma chomoa.
Hivi mshikaji mmepishana miaka mingapi?
Kama mitatu.
Yeye amekuzidi au wewe umemzidi?
Amenizidi. Wanawake sisi tunakuwa alafu miili inakuwa mikubwa. Kwa kawaida tu miili mingine hakulisi.
Okay.
Yeye ndo mkubwa, mimi mdogo.
Wewe ni mdogo.
Kwake yeye.
Okay. Una enjoy kuwa naye kwenye mahusiano?
Sana. Sana ndo furaha yangu.
Ndio furaha yako. Kuna ndoa pale?
Ipo future husband.
Kweli.
Muhimu, yani muhimu. Muhimu sana.
Kweli. Kweli.
Hata kuja kutokea kutaka kunywa sumu.
Aya tu. Najiamini.
Unajiamini.
Najiamini. Najiamini kwa hilo.
Ndio.
Nitaua mtu.
Nguo ya bei ya chini sana ambayo umewahi kununua ni ya shilingi ngapi?
3,000.
Umenunulia soko la wapi?
Karume.
Karume 3000. Lakini ukivaa
Inaonekana kama bei mpaka mtu kashae kunivua hiyo nguo. Yaani anipandia dau.
Kweli. Hichi kitishirt tulichokivaa ni shilingi ngapi?
Hiki cha duka. Duka kule kwa sababu mimi nauza nguo nachukua kwa jumla. Kwa hiyo nilivyoipenda na mimi nikachukua kavaa, yani mbele pia. Hii hapa 20,000.
Okay. Uliye naye kwenye mahusiano sasa hivi, neno gani alikuambia likakufanya wewe umkubali? Yaani kipindi anakutongoza. Ni neno gani ambalo baada ya kukuambia tu ukasema hapa mimi sichomoi, huyu ndo naishi naye?
Nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Sitokuangusha, sitokuchiti, ipo hivyo yani.
Baada ya kukuambia sitokuchiti tu ukasema basi.
Hamna, mapenzi ni urafiki. Ulianza na urafiki kwanza, kujuana kwa sana, testi nyingi, simu sana, ndio mahusiano yanapoanza.
Wengine wanasema tukishazoeana sana haiwezekani tukadate kwa sababu kutakuwa kama utani utani fulani.
Hapana, mapenzi ni mahusiano, yani yanaanza urafiki, kuzoeana, si unajua? Yani inapita siku huoni simu, huoni message, lazima ujifeel vibaya kabisa.
Tangu mmeanza kuwa na mahusiano naye, ishai kupita masaa 5 haja kutumia message?
Ndiyo ishawahi.
Ikipita masaa 5 haja kutumia message au masaa 6 haja kutumia message, huwa unajisikiaje?
Nachanganyikiwa, yani natamani natafuta marafiki zake wote. Sijui unanielewa.
Kweli?
Naomba mpigeni huyo kiumbe, anapokea simu, labda najua labda kuna kosa nimelifanya, nimemuuzi, ndio maana nikalia kimya, au yupo na mwanamke mwingine, nachanganyikiwa. Hey, oya.
Ana hizo tabia za kuwa na mwanamke mwingine?
Hapana, lakini yeye ni mwanaume, mwanaume kaomba kutamani.
Sasa kwa nini unaona?
Labda kaona vitu vingine huko, lakini nishai kukuta message za wanawake kibao tunamsumbua. Si unajua yeye mwanaume, afu katika mahusiano mambo lazima yawepo. Gombana kisa ni message nini, lazima yawepo.
Unajua password za simu?
Najua.
Ukikuta mwanamke akamtumia message, nini ambacho huwa unakifanya? Ukimkuta mwanamke amemtumia message, mimi nakupenda.
Nakupenda. Nachukua simu, najibu mimi, yani nachati naye, naona mwanzo wao ulikuwaje, yani nataka nijue kila kitu ambacho wanakichati, yani ndio ipo hivyo. Na pekuza pekuza mpaka nijue. Alafu baadaye sasa ndo namuuliza huyu nani yako? Akikataa namwambia mbona kuna hivi na hivi mnachati hivi na kila siku mshazoeana kuchati hivi. Yani ipo hivyo.
Okay. Hapa da ni wanaume wa wapi ambao wakikutongoza huwezi kutoka nao?
Wanaume wa Sinza.
Kwa nini?
Sipendi pigo zao.
Wanapigo gani?
Wanapiga ni za ushoga ushoga, si unajua lamba lips shadibweza, mwanaume anatumia na lotion, anajichubua chubua mitatu kibao. Yani sipendi vipini, vipuli, yani blend blend kibao mama.
Utaki.
Hapana.
Utaki.
Hata mwanaume ukifuatana naye wewe yeye mzuri, anakupita hadi wewe. Hapana, siwezi.
Kweli.
Kwanza mwanaume wa kutia na pressure siwezi.
Wewe unapenda mwanaume alokomani aonekane mwanaume.
Huyu mwanaume ya black. Si unajua rangi nyeupe mimi hazinivutii mimi, mweupe mwanaume mweupe. I sense black mwanaume na rangi fulani hivi.
Okay.
Si unajua? Napenda.
Wewe inaonekana una date na boda boda.
Date na boda boda. Lakini boda boda naye mtu.
Okay.
Lakini si date na boda boda.
Lakini ushawahi.
Nishawahi ndio.
Sifa za mabodaboda ukiwa na date nao ni zipi? Tatu tu ambazo kwamba ukiwa na date na bodaboda hizi ni sifa zao tatu kuu.
Popote ninapotaka kwenda ananipeleka.
Moja hiyo.
Ya pili, japokuwa ni malaya, kila kwenye simu zao vidi, uko wapi nipeleke huko ehe. Wanaume boda boda malaya hatari.
Ndio.
Utalia wewe tu kama ndo umedipu ni love, utalia wewe. Wanaume boda boda hapana, kwa kweli malaya.
Okay, ya pili, hiyo ya tatu.
Ya tatu, sifa zao wanaume wale. Hapana. Wanapenda ukorofi. Boda boda ni wakorofi nao.
Boda boda. Wakorofi sana. Kweli.
Wakorofi.
Unapenda sana kuvaa viatu gani?
Wesley, Gucci, Prada, hivyo yani.
Hivyo ndo unapenda.
Napenda.
Jamaa huwa ananunua.
Haya, anazingatia kila kitu ninachokitaka. Kwa sababu nishasema hapo mwanzo anazingatia kila anachokitaka.
Ni chakula gani huwezi kula?
Mlenda, pendi, makande, siyapendi. Havijanivutia.
Hivyo vidude ulivyoweka kwenye meno huwa vinaitwaje?
Stone.
Kazi yake nini?
Yaani kwa mfano ukicheka hivi, si unajua unaonekana na muonekano fulani hivi.
Amazing.
Nafurahi. Ukicheka, kutabasamu hivi. Vinaonekana basi mimi napenda.
Gharama yake ni shilingi ngapi?
Hivi kimbagala mbagala buku tutabandika hadi unapotaka, hadi kwenye meno yote, hadi magego unabandika. Buku tu.
Buku tu. Okay. Baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakikucheck DM wanataka labda mfanye kazi. Maana uliniambia kabla ya interview kwamba kuna wasanii wanapendaga labda uwe video vixen kwenye ngoma zao. Wapi ambako kuna kufanya wewe kushindwa kufanya nao hizo kazi? Kwa nini hupendi kuwa video vixen kwenye kazi za wasanii?
Kwa sababu kuna vitu fulani vinashinda niwe video vixen. Kuna video inataka mushikane shikane, si unajua nguo fupi, mimi siwezi. Sipendi kuvaa nguo fupi, kushikana shikana na wanaume sipendi. Yani hata boy wangu naye hapendi. Lazima utajisikia vibaya kwa sababu mtu wako kama hivyo. Video vixen nao wao wanakuwa na wanaume zao, wanapata shida katika mahusiano yao. Kwa sababu msanii anataka director labda anataka hapa mshikane hivi, ushikane kiuno nini, inauma.
Ndio.
Hata kama mwanaume wangu ndio inauma. Utajua hapa
Sawa. Hapa Ibra aliyetoka Konde Gang, hapa Vanilla Music ambaye yupo Kings Music kwa Alikiba. Unaambiwa chagua mwanaume mmoja wa kutoka naye, utaondoka na nani?
Ibra.
Ibra. Why Ibra?
Napenda anavyoimba. Muonekano wake.
Okay.
Ana soga fulani hivi zinanivutia.
Kweli. Muziki wa Singeli si unaupenda?
Sana.
Nani mfalme wa Singeli sasa hivi Tanzania?
Ah, Msomali.
Msomali. Ndio ambaye unamkubali sana.
Damu yangu Msomali.
Kweli eh? Huwa unaringa ukiwa na mshikaji?
Nalinga. Kwa nini silinge?
Unaringa. Unaringa sana.
Nalinga.
Kwa nini unaringa?
Nalinga namdekea mpenzi wangu jamani. Huwezi kukaza kila sehemu kazi. Mi kuna watu nikiongea nao nakaza. Kuna maboya wakinifuata kabisa nakaza naongea.
Okay. Lakini yeye unakuwa umeregea.
Kabisa.
Okay. Pisi za Tabata hata ziwe kali kiasi gani haziwezi kuzifikia pisi za Mbagala. Uongo kweli?
Kweli pisi, yani pisi za Mbagala ndo pisi hizo za Tabata zingine ushubwada.
Kweli. Unahisi nyinyi mnawazidi sana nini pisi za Tabata?
Hatuna mambo mengi. Unajua mwanamke uko na mambo mengi unaboa eh. Hatuna mambo mengi yani. Mambo mengi kuchagua chagua vitu yani usilekini, yani usilekuni mwingine unachosha.
Hujatoga ulimi?
Hapana.
Kwa nini?
Sio vitu vyangu, sipendelee.
Okay. Kitu gani ambacho nakipenda sana kwa jamaa yako? Nadhani video ataiona. Kwamba kitu ambacho kinakuvutia sana kwake yani ni kitu fulani.
Anakea. Ana mambo mengi. Mstaarabu, ananisikiliza. Hivyo yani, na mapenzi ya dhati kwangu.
Amekufungulia duka.
Muhimu.
Kweli. Jamaa nakupenda sana, au unampika, unamganga?
Sina mambo hayo. Sijakulia huko. Labda kaloge kwa mapenzi yangu.
Okay. Huwa unajisikiaje ukikutana na mwanamke ambaye ana pigo za kiume?
Fresh tu napenda.
Unapenda kumuona mwanamke ambaye ana pigo za kiume? Je, unapenda kumuona mwanaume ambaye ana pigo za kike?
Hata kidogo. Anivutii.
Kweli. Neno.
Apendezi kwanza inogi. Ushazaliwa mwanaume, kuwa kimwanaume unakuwaje kikike?
Okay. Neno moja kwa kaka.
Nampenda.
Unampenda sana.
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 Ajisikieje?
Ajisikieni huru, brief ipo peke yake.
Dunia yote.
Ya kwake.
Asante sana, nakushukuru.
Asante.